Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Wenyewe ni betting company, sio? Kwa hiyo wakawaruhusu Simba kutafuta ile Visit Tanzania kwa sababu kilichofanyika ni kwamba ile ilikuwa hakuna biashara, hakuna pesa yoyote inayoingia. Ni Wizara ya Maliasili na Utalii dhidi ya Simba kuitangaza nchi. Na SportPesa waliona hicho kitu wakakubali. Hata Yanga na wenyewe walijaribu wakaambiwa no. And this time kulikuwa na hayo mavutano kwamba Yanga wanataka kuweka mdhamini mwingine na SportPesa they said no to it, kwamba bana haiwezekani. Sasa mpaka wanatangaza hapa juzi, sisi tulikuwa tunajua mgogoro wa nyuma huko mazungumzo yanayokwenda, tulikuwa tunajua kwamba wamefanyaje, wamekwisha kukubaliana. Sasa kama SportPesa wanakuja nje na kutupa taarifa kwa umma kwamba hawa watu wamefanya mambo bila kukubaliana, wameshindwa kucomply na mkataba baina yetu na wao, manake Yanga inaendeshwa kishikaji. Yes, sasa unakuja na viongozi ambao hawana compliance na mkataba mkubwa. Mkataba wa SportPesa ni mkataba mkubwa.
Kwani Jemedari, naomba kuuliza swali. Kwani President wa Young Africa Engineer Hersi Said,
Sogelea mic Huruma.
nafasi yake kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM alishaiacha,
Haijawahi kuondoka shehe, iko vile vile. Sasa tulishasema siku nyingi, iko pale pale. Yeye ndo yeye si rais wa Young Africa, ulipo kitu chochote ukiwa Yanga, yeye kazini kwake kwenye maana ya kufanya kazi ni GSM ambako ni mkurugenzi wa uwekezaji, iko vile vile.
na GSM ni partner
GSM ni partner wa Haya, yes, hapa Tanzania.
wa hii kampuni ya Haya ambayo Yanga
Maswali yako yana lengo gani bwana mzee wa Jambia?
Mimi namuelewa. Mimi namuelewa. Na
Maanake labda kuna jambo pengine mbele unataka kulisema
labda nimfafanulie.
Na Huruma ana tabia mbili.
au umeishi hapo hapo.
Maulidi, mimi nikiwa kama katibu mwenyekiti wangu, Huruma ana tabia mbili.
Ndio.
Ana tabia muda mwingine unaweza ukamuuliza swali akuchambulie, akachambua, na kuna muda unaweza ukamuuliza swali akuchambulie, akachambua kwa maswali. Kwa mimi ambaye naishi naye kwenye game plan nimemzoea.
Aha. Ehe. Kwa sasa hapa.
Kwa hiyo jemedari anataka kuweka wazi.
Hata kufafanua bwana Jemedari,
Iwazi kwamba ile conflict of interest tulikuwa tunaizungumza wakati ule kwamba jamani, hivi vitu baadaye vitakuja kuleta athari.
Ehe. Ehe. Ndio.
Moja kati ya athari ndo kama hii. Kuna wakati unaweza ukaliona jambo kwamba bwana hili sio, lakini huwezi kulisema au ukitaka kulisema linakushinda kwa sababu wewe hilo jambo upande wa pili una maslahi nalo.
Ndio.
Kwa mfano mahusiano yaliyopo kati ya GSM na hao Haya, sawa, wewe rais wa Yanga wakati wewe huku ni mkurugenzi wa uwekezaji, huwezi kulipeleka huku ukalikataa Young Africa kwa sababu huku ndani ofisini kwako kwenye uwekezaji wanakulipa mshahara, wewe ni mkurugenzi, wanataka kutumia platform nyingine ya Young Africa kule, wewe unakataje?
ambao ndo wanakulipa mshahara.
Wewe huwezi kukataa, utakubali. Sasa basi tunaenda sasa, wewe utaenda kwenye negotiations labda maybe, sawa, kwamba SportPesa sasa, oh, tunafanyaje bwana nini, lakini hili jambo unaolizungumzia, hii kampuni inayobidi ikae kifuani kuiondoa SportPesa ni kampuni ambayo partners wa kampuni yako unaoifanyia kazi ambayo wewe ni mkurugenzi. You see that? Watu tukiwaambia wanatuona sisi wote hamnazo, kumbe
Yaani wanakuoneni wote mabuha, buha.
hamnazo, kumbe
Tumia neno buha.
tunajaribu kuwatoa kwenye usingizi mzito. Haya mambo hayaendi namna hii. Sasa this mgogoro kutoka SportPesa ndo nadhani utakuja kufumbua watu kwamba kuna mambo yanafanyika kishikaji. Oruma siku moja alitumia
Lakini twende pole pole bwana Jemedari.
yeah.
SportPesa wao walipendekeza kwa mujibu wa barua hii neno Visit Tanzania ndio angalau likae pale, kwa sababu wao wanaelewa kweli katika kuna mgongano wa